Understanding the truth. Na usifight hiyo, is true. Mji wa Nain unaua wanaume tupu. Hiyo mji ukienda ndoa lazima mama atabaki widow. Hatujui alikuwa na vijana wangapi. Yesu anasema akakutana na kijana yake wa pekee kwa mlango, anaenda kuzika. Nchi ya Moabu, ukiingia nchi ya Moabu, laana kubwa ya Moabu inapiga. Haipigi wanawake, inapiga wazee. Sasa wewe ukitoka Ruth kule umetoka, umeingia nchi ya Moabu na hauelewi laana ile iko hapo. Utarudi bado kule ulitoka, but utarudi bila ndoa. Utarudi bila ndoa, lakini utarudi kule ulitoka. Akaja ako na mume wake, ako na vijana wake watatu. Hiyo roho ilikula kwanza mzee. Wakasema Mungu alipeana, Mungu alichukua. Ikakula kijana wa kwanza, Mungu alipeana, Mungu alichukua. Ikakula watatu. Mama ndiye akaanza kulia sasa. Asa alirudi hivyo, mikono mitupu. Understanding. Kuelewa. Stop arguing with that. Wacha kujitia moyo. The truth is the truth. Huwezi badilisha. Ukweli ni ukweli, huwezi badilisha. Hii kimutu mbona kinasumbuka sana na hii morality? Ni nini mbaya? Mbona hii kimutu kiko na fujo sana hivi? Akitulii. What is wrong? Accept that. Then which is the way forward? Usipoelewa kwanza ukubali, huwezi solve hiyo kitu. Enda ibada yote, kutana with any man ambaye Mungu anamtumia. Meet with any man, panda ndege, kutana na yeye, na we mwenyewe huelewi. You can't change that thing. Whoever the Son of God sets free is free indeed. Mpaka ukutane na kweli ni nini hiyo kitu. Number 2, ni kitu kinaitwa prophetic declaration. Ama neno ambalo somebody anaongea juu yako. Anasema haikanushiki. Yeye aliye mdogo ubarikiwa na yule ako mkubwa juu yake. Haikanushiki, you cannot change it. Na ndio sababu huwa ninawaambia wanangu ambao mmekubali niwe kuhani wako, never ignore your parent. Never. Never meet with any man of God, so-called man of God, ambaye anaweza akakwambia ignore your parents. That is not a pastor. Hata akuwe mlevi vipi, hata akuwe wazimu anaokota makaratasi, make sure unanunua nguo zako unaenda unamvalisha, aenda azirarulie kwa barabara. Play your role as a child. Never play with your parents. Unaweza shinda laana tu kwa kuelewa jinsi ya kutembea katika blessing. And blessing, you must find how to get it. That is why kuna kipindi ambacho hauendi nyumbani kama mtoto wao. Hata wale ambao umezaliwa hapa, mama ako hapa, baba ako hapa. Stop that nonsense. Umekuwa mtu mkubwa. Fika point ambapo utaenda kwa duka, let your parent know my child amekuja kutafuta blessing. Ukimzoea sana baba, especially wale mnakaa na baba, you are mature na bado baba na mama wako hapo hapo. If you ignore you, hii kitu inakuondoka sana. Enda shop, fanya shopping, nunua look, suka, nunua blanket. Beba leo, mwambie mama. Si mwanao tena amekuja. Ni mtoto aliyetaka baraka. I've come that you bless me. Just bless me. Hata hiyo siku mzazi anashtuka anasema, huyu mtoto ni nini mbaya? Kwa sababu umeelewa spiritual principle. Let that man or that woman lay hands upon you. I speak blessing to my daughter. Toka hiyo kuignore mzazi wangu yuko. Toka. Huwezi shinda laana yeyote kwa hisia. Fire, fire, toka. Huwezi shinda laana yeyote kwa hisia. Kama kuna pastor atawahi kukuambia utawahi kushinda a curse from emotions, na amekudanganya. Huwa unashinda laana na kitu kinaitwa power of blessing. That is why hata wale ambao unafikanga point mpaka unamzoea kuhani, stop that nonsense. You will never see God in